Naam, jeshi la wazalendo, nawatolea unabii sasa, nawatolea unabii kwamba siku zinakuja ambazo mtakuwa mkirusha maua juu, mtakuwa mkirusha maua juu, mkishangilia, mkifurahi, mkipiga vigelegele, mkiruka, mkipeana mikono, mkila pamoja, mkinywa pamoja kwa kujipongeza. Haya maua, hizi rangi ambazo ziko madhabahuni hapa, niko madhabahuni hapa, niko madhabahuni pa Bwana. Hizi rangi ambazo zina pita pita hapa madhabahuni, uwe unabii kwenu, unabii kwenu kwamba siku zinakuja ambazo mtakuwa mkishangilia, mtakuwa mkifurahi, mtakuwa mkirusha maua juu, mtakuwa mkirukaruka, mtakuwa mkipiga vigelegele, mtakuwa yani furaha ambayo shangwe ambayo sio ya kawaida. Huu ni unabii kwa taifa la Kongo, wazalendo, wananchi na wote wenye mapenzi mema na taifa la Kongo. Unabii navyoona hiki kitu hiki, nawatolea unabii kwamba siku zinakuja za namna hiyo, za kufurahi, kushangilia, maua, pambo, rangi mbalimbali kupita, yani kicheko na furaha ambacho sio cha kawaida. Kicheko na furaha ambacho sio cha kawaida. Siku zinakuja na siku zi karibu sana, siku zi karibu sana kwa ajili yenu. Na unajua Biblia inasema kwamba, maandiko matakatifu yanasema kwamba aendaye shambani kwa machozi, aendaye shambani kwa machozi, iko siku atavuna kwa kelele za shangwe. Aendaye shambani kwa machozi, iko siku atavuna kwa kelele za shangwe. Unaona? Aendaye shambani kwa machozi, maana yake inawezekana anaenda shambani kuna mvua, anaenda kulima kuna umande, anaenda kulima basi kuna baridi, anaenda kulima basi kuna changamoto mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo unakuta mara nyingi anaweza kawa anaenda kulima lakini kwa machozi, yani hii hali, yani changamoto hizi na hivi na hivi. Unaona? Sasa aendaye shambani kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Kelele za shangwe ni baada ya machozi sasa. Baada ya machozi sasa. Najua nyakati hizi mko katika machozi, mko katika pilika pilika za hapo na pale, mapambano, machozi ya ndugu wanaopoteza maisha, machozi ya ndugu wanaoumia, machozi ya kukosa chakula, wakati mwingine kukwama kwa njia moja au nyingine. Hapa mko shambani. Mko shambani, lakini iko siku mtavuna kwa kelele za shangwe. Iko siku mtavuna kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo hii ni unabii kwenu. Ni unabii kwenu, unabii kwenu, upokee kwa imani. Upokee kwa imani. Iko siku mtavuna, iko siku mtafurahi, iko siku mtachangamka, iko siku mtarukaruka, mtakula pamoja, mtapeana mikono, mtapiga vigelegele kwamba da, imetokea kuwa hivi. Hiyo siku inakuja. Hiyo siku inakuja. Hiyo siku inakuja. Hiyo siku inakuja. Nayo haiko mbali. Hiyo siku inakuja, nayo haiko mbali. Kwa hiyo ninachokisema ni hicho, nakisema katika roho, nakisema katika imani kubwa sana. Niko madhabahuni hapa na tafakari, lakini Bwana akaniambia kitu hiki. Akaniambia kitu hiki na ujumbe huu kwamba ukae katika mfumo huu na picha hii iko hivi, niilete kwenu. Bwana akanionyesha kitu cha namna hiyo kwamba siku zinakuja. Siku zinakuja za kufurahi, siku zinakuja za kuchangamka, siku zinakuja za kurukaruka, siku zinakuja za vigelegele, siku zinakuja za kulia machozi ya furaha. Unajua kuna machozi ya furaha. Yaani mtu ana furaha, anafurahi mpaka anapitiliza analia. Mtu anafurahi mpaka anapitiliza analia. Unaona? Mtu anafurahi mpaka anapitiliza anafanya nini? Analia. Naona akikumbuka da tulipotoka, kumbuka da ili iliyotokea, kumbuka da hii nilivyopona pona pale siku ile, Da, pale nilivyo hivi na hivi, ajali ilivyotokea pale nikapona. Basi kuna siku za namna hiyo zinakuja, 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 zinakuja. Yapokee maneno haya ya kiunabii. Mungu wa mbinguni awasaidie katika jina lake takatifu. Haleluya, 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 haleluya.